Amekuwa akifanya kazi kubwa sana ya kudhalilisha mitume na manabii. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana ya kuchambua huduma za kitume na za kinabii wakati yeye sio mtume, lakini anadiriki kurekodi clip, tena sio moja, amerekodi clip tatu zinazosema Mwamposa anafuga jini nyumbani kwake. Sheikh Shafii amesema kwamba Mwamposa afuga jini nyumbani kwake. Sasa huyu shehe yeye baada ya kudili na Uislamu, baada ya kushughulika kufundisha Uislamu kwa watu wake, yeye anashughulika na habari ya kudhalilisha mitume na manabii. Sheikh Shafii aliendelea, bado Sheikh Shafii ametoa klipu nyingine ambayo inasema kwamba Mwamposa atumika na Freemason. Nadhani waandishi wa habari mnaiona klipu hii hapa. Inasema Mwamposa atumika na Freemason. Hatuwezi kuruhusu shehe yoyote kwenye nchi hii akadhalilisha imani ya Kikristo. Hatuwezi ruhusu. Hatuwezi ruhusu shehe yoyote kwenye nchi hii akatukana mitume, akatukana manabii vile anavyotaka yeye. Habari za mchana, waandishi wa habari. Mimi naitwa Balozi Daktari Richard Godwin Magenge, ni mwenyekiti wa baraza la Born Again Charismatic Council of Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni hapa leo kwa sababu ya mambo makubwa mawili ambayo nataka niyazungumze hapa. Jambo la kwanza, nataka kuzungumzia kwa habari ya baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania, ambalo hili ni baraza linalobeba huduma zote tano, yani wachungaji, walimu, wainjilisti, mitume pamoja na manabii. Ndugu waandishi wa habari, baraza letu sisi limesajiliwa kiserikali kabisa chini ya mamlaka ya usajili wa bodi za wadhamini, yani RITA. Baraza letu limesajiliwa ili kuweza kuwakusanya watumishi wa Mungu wote, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, wale ambao hawamo kwenye mabaraza mengine. Lakini pia baraza letu sasa liko kwa lengo la kuwasaidia ama kulinda hadhi za watumishi wa Mungu, hasa hawa mitume, manabii, wachungaji, walimu pamoja na wainjilisti ambao hawamo kwenye mabaraza mengine. Hivyo kazi kubwa ya baraza hili ni kulinda hadhi na heshima ya mitume, manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti, ili wasiweze kupata matatizo katika utendaji wao wa kazi. Lakini jambo la pili, baraza letu lina kazi ya kutambulisha mitume, manabii, walimu pamoja na wainjilisti wale walio wa kweli, kwa sababu kuna mitume ambao si wa kweli, lakini pia kuna mitume walio wa kweli. Na jambo la mwisho, baraza letu sisi kazi yake kubwa ni kushirikiana pamoja na serikali, kuweza kuisaidia serikali hasa kuweza kufanya kampeni zinazoihusu elimu kwa jamii. Sasa ndugu waandishi wa habari, kuna mambo yamekuwa yanaendelea sana hapa nchini Tanzania, hasa kwenye tasnia hii ya habari, especially kwenye digital platforms. Sisi mitume, manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti, zamani tulikuwa tunaweza kuvunjiwa heshima kwa namna yoyote ile, na tulikuwa hatuna mahali pa kukimbilia, wala tulikuwa hatuna chombo kinachoweza kikatusaidia kuweza kututetea sisi kama watumishi wa Mungu, hasa tunapopata matatizo ya kutufedhehesha, tunapopata matatizo ya kuharibu huduma ambazo tumezitengeneza kwa muda mrefu sana. Sasa ndugu waandishi wa habari, nataka niseme kwamba hawa mitume, manabii, walimu, wachungaji na wainjilisti sasa wamepata chombo chao. Wamepata chombo kinachoweza kulinda hadhi na heshima ya utumishi walionao katika nchi yetu. Nimekuja hapa nataka niyaseme haya mambo kwa sababu kuna mambo yamekuwa yanaendelea sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania. Mitume wanatukanwa, manabii, walimu, wainjilisti wanatukanwa sana pasipokuwa na sababu za msingi. Na hakuna mtu ambaye amekuwa akiwachukulia hatua hawa ambao wamekuwa wakidhalilisha, wakifedhehesha hasa hii huduma ya kitume na kinabii katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, nataka nitoe mifano michache hapa kwenu ninyi ya hawa watumishi ambao wanafedheheshwa, ambao wanadhalilishwa na hakuna hatua zozote zimekuwa zinachukuliwa. Sasa hivi hawa mitume, hawa manabii mnaowasikia kwenye nchi hii Wana chombo chao cha kuweza kutetea hadhi na heshima zao. Sasa naomba nitoe rai kwa mwananchi yoyote, kwa mtu yoyote ambaye hata waandishi ninyi wa habari, naomba niweke rai hii kwenu. Kama unaona unayo sababu aidha kuposti, kudhalilisha, kufedhehesha ama kutukana mtumishi wa Mungu yoyote, jambo la kwanza ni lazima uwe na uhakika na hicho unachotaka kukiposti. Sasa hivi nchi yetu imeweka sheria ya makosa ya kwenye mtandao. Hasa ndugu zangu waandishi wa habari, naomba niwape mfano huu mmoja. Tunayo hii TV inaitwa Kapaka TV. Kapaka TV iliweza kumhoji Sheikh Shafii. Sheikh Shafii yeye amekuwa akifanya kazi kubwa sana ya kudhalilisha mitume na manabii. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana ya kuchambua huduma za kitume na za kinabii, wakati yeye sio mtume, yeye sio nabii, yeye sio Mkristo. Sheikh Shafii ni Muislamu. Lakini waandishi wa habari, naomba muone kitu hiki. Huyu Sheikh Shafii yeye ameweza kuposti hizi clip, ziko tatu. Anaposti clip anasema, kama ambavyo mnaona waandishi wa habari hapa, Mwamposa afuga jini nyumbani kwake. Sasa hili ni jambo ambalo Sheikh Shafii, huyu ni shehe wa Kiislamu, lakini anadiriki kurekodi clip, tena sio moja, amerekodi clip tatu zinazosema Mwamposa anafuga jini nyumbani kwake. Na ndugu waandishi wa habari, ukiangalia hii picha, Sheikh Shafii ameweka picha ya Mwamposa hapa. You see? Ameweka picha ya Mwamposa. Hii picha sisi wana bakti ama sisi wana baraza tunafahamu ya kwamba kila mtumishi wa Mungu anapoposti picha yake, anapotoa picha yake kwa ajili ya matangazo yake, huwa kunakuwa kuna picha maalum anazozitoa. Sasa Sheikh Shafii amesema kwamba Mwamposa afuga jini nyumbani kwake. Sasa huyu shehe yeye baada ya kudili na Uislamu, baada ya kushughulika kufundisha Uislamu kwa watu wake, yeye anashughulika na habari ya kudhalilisha mitume na manabii. Ndugu waandishi wa habari, naomba nitoe onyo leo, na naomba nitoe onyo kwa ndugu zetu mashehe. Tumekuwa tukiwafuatilia hawa mashehe, tumekuwa tukiwaangalia sana hawa mashehe. Yuko Sheikh Shafii ambaye amekuwa anadhalilisha mitume na manabii bila kujua madhara atakayoyapata baadaye. Sasa kupitia hii Kapaka TV, kupitia hii Kapaka TV ambayo imetoa hii clip hapa, na ziko tatu, ya kwamba inasema Sheikh Shafii aendelea kufunguka juu ya manabii wa uongo, na amemtaja Mwamposa na kumwandika Mwamposa hapa kwenye video yake. Lakini sio jambo hilo tu, Sheikh Shafii aliendelea bado. Sheikh Shafii ametoa klipu nyingine ambayo inasema kwamba Mwamposa atumika na Freemason. Nadhani waandishi wa habari mnaiona klipu hii hapa, inasema Mwamposa atumika na Freemason. Sasa ndugu zangu, sisi kama mitume na manabii, sisi kama wachungaji, walimu na wainjilisti katika nchi yetu ya Tanzania, hawa watumishi wa Mungu, mitume na manabii wakubwa hawa, zamani walikuwa hawana chombo cha kuwatetea. Hivyo kila mtu alikuwa na uwezo wa kudhalilisha nabii, akamdhalilisha mtume vile yeye anataka. Mimi kama mwenyekiti wa baraza la Born Again Charismatic Council of Tanzania, hawa ni wanachama wetu. Hatuwezi kuruhusu shehe yoyote kwenye nchi hii akadhalilisha imani ya Kikristo. Hatuwezi ruhusu. Hatuwezi ruhusu shehe yoyote kwenye nchi hii akatukana mitume, akatukana manabii vile anavyotaka yeye. Ninataka niwaambie waandishi wa habari ya kwamba sasa tunaomba, tumeona kwenye mitandao ya kijamii Mwamposa amekuwa akidhalilishwa, akitukanwa vile vile mtu anataka kufanya. Mwamposa ametengeneza huduma ile kwa gharama kubwa sana. Mwamposa kwenye nchi yetu ni moja kati ya icon za Kikristo. Hatuwezi ruhusu mtumishi kama yule akapata fedheha ya kiwango hiki. Ndugu waandishi wa habari, tunaanza kufanya utaratibu wa kushughulika na vitu vya namna hii. Juzi tumeona tena kwenye mitandao ya kijamii, kwenye hivi vyombo vyenu vya habari, watumishi wa Mungu wameanza kumtukana tena Kuhani Musa.
Wanamdhalilisha kuhani Musa kwamba amebaka. Tena niwaombe waandishi wa habari. Waandishi wa habari wengi mmekuwa mkiposti vitu kwenye peji zenu kwa kumwangalia Mange Kimambi. Ninyi wote mnajua kwamba Mange Kimambi sio raia wa nchi hii. Mange Kimambi ni Mtanzania asiyeishi katika nchi hii. Wengi wamekuwa wanamtumia Mange Kimambi kudhalilisha watumishi wa Mungu katika taifa letu. Niwaombe waandishi wa habari, iwe marufuku kuanzia leo. Kila mwandishi wa habari anayeyaona haya anayozungumza leo, naomba niwaambie tutawafunga sasa. Kwa hiyo kama wewe ni mwandishi wa habari, unaona kwenye TV yako, kwenye channel yako umeposti jambo lolote la kumdhalilisha mtumishi wa Mungu na hauna evidence, ninaomba nitoe siku 7 kuanzia sasa, uondoe taarifa zako kwenye vyombo vyako vya habari.